Naam, karibu tena mtazamaji. Moja kwa moja tuachane na masala ya Mandera, tuende kwenye makala maalum katika utamaduni ule wa watu kupiga magoti kama ishara ya heshima. Ni utamaduni ambao ulikuwepo humu nchini miaka mingi iliyopita, licha ya kuwa utamaduni huo ulikomaa baada ya kuja kwa wakoloni. Katika taifa jirani la Uganda, wanawake huendeleza desturi hiyo ikiwa ni ishara ya unyenyekevu kwa waume zao. Hata hivyo, jinsi Mary Kilobi alivyopata alipozuru Uganda, hisia kinzani zimeanza kuibuka miongoni mwa wanawake kuhusu kuendeleza desturi hiyo.
Katika jamii ya Baganda, kitendo cha mwanamke kumpigia magoti mumewe ni ishara ya heshima na unyenyekevu. Mtoto wa kike wa jamii hii huanza kufunzwa desturi hiyo anapotimia umri wa miaka 3. Mara nyingi hutakiwa kuinama kwa namna mbele ya wakubwa wake kama njia ya kutoa heshima. Utamaduni huu umekuwepo kwa miaka mingi, ambapo inaaminika kuwa ni kukosa heshima kwa mwanamke kuzungumza na wakubwa wake au hata mumewe akiwa amesimama.
Msichana Mganda lazima apige magoti.
Japo utamaduni huu umeenziwa na wengi, Miria Matembe ni mwanasiasa nchini Uganda ambaye amekuwa waziri kwa miaka mingi na sasa ni mtetezi wa haki za wanawake. Yeye ni mmoja wa wale wanaopinga pakubwa utamaduni huu wakidai umepitwa na wakati.
To me, it is saying, you woman, your place is down there, down there on the floor. One of the things, factors that undermine women and deny them the right to exercise their full potential and enjoy their rights are these cultural practices.
I'm sure among our communities within Uganda that don't kneel, there is as much respect for elders, for parents, for spouses. In any case, respect should be mutual.
Hata hivyo, si wanawake tu ndio wanaotakikana kupiga magoti kuonyesha heshima yao.
It is not just women who are compelled to kneel. Boys are compelled to kneel before elders, and laborers, your domestic workers, even when they are men, they have to kneel before you as they greet you or when they bring some item to you. So it was meant for physical domination.
When you are going to marry a Munyoro girl or a Mutoro girl, if you are the parents, the delegation that go with your son, when you reach there, whether men or women, you kneel before the other in-laws as a sign of respect and humility that we come here, we respect you, want to ask for a hand in marriage from your girl, your daughter.
Utamaduni huu umewapa wanawake wa Uganda sifa ya kuwa wazuri wakilinganishwa na majirani zao, lakini baadhi wanatofautiana na dhana hii.
One thing I want to caution you Kenyan women, men who rush here to marry thinking that these women are humble, forget it. That kneeling is not demonstrating humility at all. And by the way, if you want to know, it can be so manipulative. You know, women, when women are denied ways of expressing their power and authority, they find manipulative ways of achieving what they want.
Hata hivyo, anasema kuwa kuna haja ya kukuza maadili na tamaduni miongoni mwa watoto. Kadri miaka inavyosonga ndipo wanawake wengi wanajitenga na tamaduni hii ambayo imeanza kufifia katika jamii.
Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Jamii ya Baganda imeendelea kuimarisha mila hasa kwa mtoto wa kike ambaye hufundishwa jinsi ya kuvaa na jinsi ya kuitunza familia yake, hasa mume wake na wakubwa wake. Mimi ni Mary Kilobi nikiwa Kampala, Uganda.